Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu asubuhi ya leo. Ni siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 5. Ni siku yetu ya kujibu maswali ya wasikilizaji. Na kushukuru wewe uliyeleta maswali na wewe unayekwenda kusikiliza majibu ya maswali haya sawasawa na neno la Mungu. Tunaanza na maswali ya ndugu yetu anaitwa Unawaza Nini? Ndilo jina analojitambulisha nalo. Yeye anauliza, nini mtazamo wa Biblia kuhusu mwanamke? Maana ni kama bidhaa. Akiwa na maana, kwa nini atolewe mahari? Kwa nini atolewe mahari? Maana anauzwa kama bidhaa. Sasa anataka kujua mtazamo wa Biblia. Biblia imeweka msingi ya mambo. Sio kila kitu kitaelezwa na Biblia, sio kila kitu. Lakini katika Biblia tunasoma habari za Elieza ambaye alikwenda kumtafutia Isaka mke kwenye nyumba ya Labani na kumkuta Rebeka. Aliporuhusiwa kumtwaa Rebeka, alitoa zawadi, alitoa vitu mbalimbali kwa wazazi wa Rebeka. Ingawa hatusomi kwamba alidaiwa. Hii inaonyesha kwamba ilikuwa ni mila na desturi kwamba mtu hawezi kumtwaa binti wa watu bila chochote. Katika Biblia mfano unaoweza kuona ndio huo. Lakini tunapochukua neno pia kuposa au kuchumbia, tunatumia neno kuchumbia au kuposa, kumposa mtu. Huwezi kumposa mtu kwa maneno. Ukitafuta asili ya neno kuposa, linatolewa kitu. Ndio maana katika Kiswahili kuna neno, kuna usemi wanasema kishika uchumba, kishika uchumba. Mtu anapokwenda dukani anatafuta labda kitu fulani ndani ya duka, hana uwezo, anaweka, wazungu wanasema deposit, deposit. Unaweka kiasi cha fedha ili kumiliki kile kitu kwamba ni cha kwangu. Wanaita lugha nyingine, wanaita ni kishika uchumba. Manake huwezi kuchumba bila kitu kwa maneno. Kuposa, kuna gharama ya kuposa. Sasa unaposaje? Unatoa gharama kiasi gani? Inategemeana na mazingira, inategemeana na watu wa sehemu fulani na sehemu nyingine. Lakini huwezi kusema umeposa kwa maneno. Kuposa manake unashika kwa kitu kwa gharama. Kwa hiyo tunaona haya katika Biblia. Sasa kusema kwamba mtazamo au tuseme kwamba mwanamke anapotolewa mahali anafanyika kuwa bidhaa, hapana. Kwa sababu Biblia inasema mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Haizungumzi kuhusu mwanamke, inazungumza kuhusu mwanaume. Mwanaume ndiye anayemkwenda kumtwaa binti wa watu, kumfanya awe wake. Biblia haizungumzi sana habari ya wanawake anavyoweza kumtwaa mwanaume. Kwa hiyo wewe unayemtwaa kuna gharama unazozifanya, maana unaonyesha kama kichwa cha umiliki, unamiliki. Ndio maana unabadilisha hata familia ya mwanamke, unabadilisha hata jina la mwanamke, unabadilisha hata ukoo wa mwanamke. Sasa huwezi kufanya vitu hivi kwa bure, bila kitu, bila gharama. Ndio maana ya kuposa. Ndio maana ya kuposa. Ndio maana mwanaume anaitwa kichwa. Utakuwa kichwa kwa bure hivi hivi. Kama ingekuwa na mchango wa kuchangiana, kama mawazo yake ndugu alivyosema, upande huu utoe kiasi, upande huu, basi wewe mwanaume usingekuwa kichwa. Usingekuwa kichwa. Ndio maana hata sasa kuna watu wanadai uhaki, usawa kati ya mwanaume na mwanamke, lakini huo sio mtazamo wa Biblia. Mtazamo wa Biblia, mwanaume ni kichwa. Utakuwaje kichwa bila kutoa chochote?
Huo ndio mtazamo wa Biblia ninavyoelewa mimi. Lakini ndugu huyu tena anatoa swali ya B, anasema ikiwa hatuendi mbinguni na miili, vipi kuhusu Eliya na Henoko ambao walinyakuliwa? Nasema tusome vizuri Biblia. Maswali haya yanakuja na upotofu wa ufahamu wa Biblia. Biblia inaposema mbinguni, mbinguni maana yake nini? Labda ni somo nalo ingine itabidi tuchukue muda wa kujifunza. Mbinguni maana yake nini? Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mbinguni ni ulimwengu usioonekana. Sasa kama ulimwengu ni wa kiroho usioonekana, wanaokaa huko wana miili. Ulimwengu usionekane, ulimwengu uwe wa kiroho, alafu watu wawe na miili. Maswali mengine yanakuja kutokana na kutokuelewa baadhi ya mambo yanayotusumbua ndani ya vichwa. Unaposema mbinguni, tafuta katika Biblia mbinguni maana yake nini? Maana yake nini mbinguni? Mbinguni maana yake ni ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ukoje? Usioonekana. Ndio tafsiri yake. Sasa ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho unakaliwa na watu walio na miili. Alafu turudi tena. Je, Biblia inasema Eliya alinyakuliwa au inasema Henoko alinyakuliwa? Soma vizuri. Ukisoma Mwanzo sura ya 5, Biblia inasema wazi kabisa. Lakini kwa kuwa kuna mawazo yaliyotangulia ndio yanayotusumbua. Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 24 nasoma. Unasema Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Alitoweka. Sasa kutoweka maana yake nini? Walimuona akinyakuliwa? Kuna mtu alimuona akiondoka? Kuna mtu alimuona? Maana ametoweka, hayupo. Je, Biblia inasema walimuona akipaa akienda mbinguni? Unajua, dhana ikitangulia kukaa kwenye vichwa haitupi kuchunguza maandiko. Tukienda upande wa Eliya, Wafalme wa pili sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya pili anazungumza juu ya Eliya. Wafalme wa pili sura ya pili. Hebu tuangalie Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa 11. Unasema hivi: ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Sasa tunasema Biblia ina lugha zilizo na mafumbo zinazoashiria vitu. Je, unadhani mbinguni kuna magari? Kuna magari na farasi? Kwa maana hii ilitokea gari la moto na farasi wakatenganishwa, akachukuliwa. Hivi vitu vinakuonyesha nini? Je, huko mbinguni basi alienda kwa gari? Alienda kwa farasi? Huu haukuwa unyakuo. Huu haukuwa unyakuo. Unamuona Eliya, Elisha ndiye alikuwa anamuona Eliya. Lakini baada ya kutoweka alienda wapi? Huko alikokwenda alienda na mafarasi hayo, alienda na magari hayo, alienda na mwili huo. Jifunze maana ya mbinguni. Utapata majibu mazuri juu ya maswali haya. Swali lingine ndugu, unawaza nini? Anauliza, mateso ya Ayubu yalichukua muda gani? Biblia haisemi chochote kuhusu muda aliochukua, miaka aliyougua Ayubu. Biblia haisemi.
Unasema swali lingine, safina ilitengenezwa kwa muda gani? Kuhusu safina ilitengenezwa kwa muda gani, kuna mafundisho mengi, kuna maneno mengi ambayo watu wanasema. Wengi wanasema, ukiwauliza swali hili, wanasema safina ilitengenezwa au ilitengenezwa kwa miaka 120. Lakini hakuna panaposema hivyo. Swali hili ukimuuliza mtu yeyote anakuambia safina ilitengenezwa kwa miaka 120, lakini ukitafuta andiko halipo. Nikupe tu mfano kidogo. Mstari huu unaopatikana wanaotumia ni ule wa Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 3. Mstari wa 3, Mwanzo 6 mstari wa 3 unasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ndio unaweza kuona hapa. Lakini huoni popote panapozungumza kwamba safina ilitengenezwa kwa miaka 120. Labda nikupe sasa picha nyingine kidogo juu ya hapo. Ukienda sura ya 6 mstari wa 11 unasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. 14, ujifanyie safina. Mstari wa 14 ndiye anaanza kufanya safina. Je, ilikuwa ni mwaka gani huo anaanza kufanya safina? Ukirudi kimahesabu, nenda sura ya 5 mstari wa 12. Sura ya 5 mstari wa 12 unasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Unaona? Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeti. Alikuwa na miaka 500 alipowazaa. Mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 10 unasema Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika. Tazama imeharibika. Mstari wa 14 anamwagiza Nuhu atengeneze safina. Sasa rudi. Ikiwa Nuhu anapoanza kumzaa Shemu, Hamu na Jafet, alikuwa na umri wa miaka 500. Alikuwa na umri wa miaka 500. Akazaa hao watoto. Katika tunapoendelea katika hii mstari tunaona Nuhu baada ya kutengeneza safina na kuingia, mstari sura ya 7 mstari wa 6, sura ya 7 mstari wa 6, naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu alikuwa na miaka 500. Hapo katikati akazaa wana watatu. Baada ya kuzaa wana watatu, ndipo Mungu anamwagiza atengeneze safina. Sijui mpaka hapo, kutoka hapo miaka 500 mpaka na kutengeneza safina, hatuelewi ilipita miaka mingapi, hatujui. Hatujui ilipita miaka mingapi. Ndipo akaanza kutengeneza safina. Amemaliza safina ana miaka 600. Imepita miaka mingapi hapo katikati? Miaka 100. Tangu 500 na 600 imepita mwaka 100. Miaka 100 katikati. Na hiyo miaka 100 kuna kipindi ambacho hakutengeneza safina. Sasa ilitengenezwa kwa muda gani? Hatujui. Wanaosema miaka 120 wanaikuta wapi? Hatujui.
Kama ni kutengeneza, ilikuwa ni chini ya miaka 100. Labda tufanye, anaanza kutengeneza watoto wana miaka labda wamefikia tangu kuzaa mpaka kutengeneza, labda tukisie kwamba ilikuwa ni miaka 20. Basi ilitengenezwa kwa miaka 80. Kama ilipita miaka 30, basi ilitengenezwa kwa miaka 70. Lakini sio miaka 120. Hayo ndio mahesabu unaweza kuiona katika maandiko. Swali lingine la unawaza nini? Anauliza wana wa manabii ni watu gani? Wana wa manabii, tunasoma Biblia, wana wa manabii ni watu gani? Wana wa manabii ilikuwa ni umoja wa manabii, sio watoto wa manabii. Kulikuwa na umoja wa manabii au shule ya manabii, kundi la manabii walikuwa wanaitwa wana wa manabii. Wakati mwingine utaona wako mahali pamoja 50, wakati mwingine unaona wako mahali pamoja 100. Ilikuwa ni kundi la manabii. Kwa leo tungesema ni umoja wa manabii, ndio wanaitwa wana wa manabii. Mtu wa pili kuuliza swali ni Askofu Chaula kutoka Mbeya Uyole. Ameuliza yeye kutoka Yohana sura ya 19 mstari wa 26 na 27. Yesu anauliza kwamba Yesu akiwa msalabani alimkabidhi mama yake kwa Yohana. Je, mumewe huyu mama alikuwa wapi mpaka Yesu anamkabidhi yule mama yake Yesu kwa Yohana? Mambo mengine hatuyaoni katika Biblia, lakini ukirudi katika historia, hatuyaoni kwenye Biblia, ukirudi katika vitabu vya historia unayakuta kwamba Yusufu alikufa kabla Yesu hajamaliza kazi yake ya hata kwenda msalabani. Yusufu alikuwa ametangulia kufa muda mrefu wa nyuma. Lakini kwenye Biblia hatusomi, lakini tunasoma kwenye historia. Yusufu alikuwa amefariki, alikuwa hayupo. Kwa hiyo yule mama yake Yesu kwa namna nyingine alikuwa ni mjane. Lakini kwenye Biblia haielezi Yusufu alikuwa wapi, lakini ni wazi kwamba hakuwepo, maana angekuwepo asingeweza kukabidhiwa yule mjane kwa Yohana. Hayo tunayakuta kwenye historia. Hilo ni swali la ndugu yetu Askofu Chaula. Mungu akubariki. Swali lingine ni la Yuda wa Geita. Anauliza swali lile ambalo tumelijibu mara nyingi. Kama nilivyosema, kuna makundi mengi wanashindana huko, wanarudisha tena kwangu, lakini leo najibu kwa neema tu, maana nimelijibu swali hili kwa muda mrefu sana. Yaani nina maana mara nyingi sana. Anauliza Mwanzo 4 mstari wa 14 na 15, wakati ambapo Kaini alipewa adhabu, na baada ya kupewa adhabu na Mungu kwa ajili ya yale mauaji, mstari wa 14 unasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu mwenye asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Sasa swali linasema, alikuwa anaogopa nani wakati wao ndio wa kwanza kuzaliwa? Alikuwa anaogopa nani? Biblia, nataka nikwambie hivi, Biblia ilivyoandikwa lazima uwe na ufahamu. Sio kama sio moja moja mbili tatu. Ukichukua sura ya pili kwa mfano ya Mwanzo, Adam anaumbwa sura ya pili ya Mwanzo, sura ya pili mpaka sura ya 4 au mpaka sura ya 3 Adam anatenda dhambi, palikuwa na miaka. Kutoka sura ya 3 mpaka sura ya 4 Kaini na Abili, au Kaini anamuua Abili, palikuwa na miaka. Na Biblia haisemi Mtoto wa kwanza wa Adam alikuwa ni nani? Inawasema hawa wawili kwa sababu ya matukio ya kuuana. Wengine watoto wa Adamu hawasemwi kwa sababu hakuna matukio yanayowahusu. Wale ambao matukio yao yanaonekana, kwa mfano Kaini na Habili, ndio maana tunawasoma. Tunamsoma Seti kwa sababu ya kazi zake alizofanya, jina lake linatajwa. Wengine hawatajwi, na palikuwa na miaka mingi. Nikuonyeshe mfano. Kutoka katika sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 26. Seti ambaye ni mtoto wa Adam pia, naye akazaa mwana akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Yaani ndipo watu walianza kuabudu, watu wakawa wamemjua Mungu sana. Je, ilikuwa imepita miaka mingapi? Ukisoma sura hiyo ya 4 unaona mstari wa 16, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko. Ukisoma mstari wa 19, Lameki akajitwaliwa wake. Ukiendelea utaona kuna kundi kubwa la watu waliokuwa ukoo wa Kaini. Pana miaka mingi. Ukienda mstari wa 5, sura ya 5, siku zote za Adamu ni miaka 930. Seti yule tuliyemwona anazaliwa sura ya 4 na watu wanaanza kumwabudu Mungu, akawa na miaka 500, akamzaa Enosh yule aliyezaliwa pale, watu wanaanza kumwabudu Mungu. Mpaka hapo ana miaka 500. Naye Seti akamzaa Enoshi. Baada ya kumzaa miaka akakaa miaka 800. Kwa hiyo utaona unaposoma unafikiri ni kitu cha leo na kesho. Kuna miaka mingi. Na ule mstari mwingine wa sura hiyo ya 5 tena ni kuonyeshe mstari wa 4, sura ya 5 mstari wa 4. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti alikuwa na miaka 800, akazaa wana waume na wake ambao hawatajwi. Kulikuwa na wanaume, alikuwa na wana wa kiume na wa kike ambao hawatajwi. Wanatajwa wale wachache ambao matukio yao walisababisha mambo makubwa yakawekwa ndani ya historia ya Biblia. Wengine ambao hawakufanya kitu hatusomi habari zao. Kwa hiyo sio kitu cha siku moja. Kulikuwa na watu wengi ambao wapo wakati huo. Hilo ni swali nimelijibu mara nyingi. Ameuliza swali lingine, lini utimilifu wa neno hili jiwe kuu la pembeni linatimilika lini? Kwani kuna kutimilika? Hili swali sielewi umelichukua wapi, sielewi umelichukua wapi. Yesu amekuwa jiwe kuu la pembeni tangu mwanzo mpaka sasa. Manabii walitabiri atakuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake nini? Atakuwa ndiye jiwe la msingi wa kanisa. Yesu ni msingi. Jina pembeni maana yake nini? Pembe. Pembe za nyumba. Kiingereza wanasema cornerstone, cornerstone. Kiswahili hatuna kona, tuna pembe. Jiwe la pembe, jiwe la kona. Yesu ni jiwe la kona. Je, kona kanisa lilianzishwa kujengwa lini? Mbona hapa unauliza unasema lilianza lini? Uhitimisho sijui kutimilika kwake. Kanisa lilipoanza kujengwa ndipo jiwe hili lina maana kwamba Yesu ndiye msingi wa kanisa, jiwe la kona la kanisa. Wote lazima kanisa lijengwe ndani ya jiwe, kufuata jiwe la kona hata leo. Sasa swali la kusema utimilifu wa neno hili utatokea lini, sielewi swali hili, Lilikuwa linatafuta kitu gani? Ndugu mwingine ni William Mchere, anatokea Magu, Mwanza. William Mchere yeye anauliza, je, ni halali? Anauliza, je, ni halali? Ndugu William Mchere anauliza, je, ni halali kumwita mchungaji wako baba? Alafu anatoa mifano. Mbona Paulo katika Timotheo alimuita mwanangu Timotheo, na katika Korintho. Sasa ni nini kuhusu mshirika kumuita mchungaji wake baba? Jambo hili lina sehemu kubwa mbili. Jambo hili lina sehemu kubwa mbili, kiroho na kimwili. Kiroho na kimwili. Kimwili tuna baba, na kiroho pia kuna sehemu yake. Unapomwita baba yako, unapomwita baba sio kosa. Kimwili, kwa upande wa mwili, unapomwita huyu ni baba, hakuna kosa, ndio heshima. Hata kama sio baba yako aliyekuzaa, ni baba yangu kwa umri, namuita huyu, wewe ni baba, hakuna kosa. Lakini kiroho, usimuite baba kwa nafasi ya kiroho. Kwa nafasi ya kiroho, anayebaki kuwa baba kiroho ni Mungu, ndiye anayekuwa kiroho. Unapo yule umepewa umuite mchungaji, unapogeuza kumuita ni baba, unaweza ukamuita kwa nafasi nyingine. Unamuita baba kwa heshima ya umri, kwa heshima ya ubaba. Hata kama sio mchungaji wako, ana umri mkubwa, unamuita baba. Lakini unapoingia kwa nafasi, kwa cheo, kwa nafasi ile ya kiroho, yeye ni mchungaji, sio baba. Yeye ni mchungaji, sio baba. Ndio maana Yesu alisema msimuite mtu baba, baba yenu ni mmoja.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazokubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College KTBC. Best.
Sasa tunachanganya. Mtu yeyote akiwa mbele yangu aliyenizidi umri namuita baba kwa heshima ya kibinadamu, kwamba huyu anastahili kuwa baba yangu. Lakini tunapoingia katika utumishi wa kiroho, sio baba, yeye ni mchungaji wangu. Sisi tunachanganya. Ndio haya Yesu aliyoyakataa. Ndio Yesu aliyoyakataa. Kwa hiyo kumuita, sasa hivi watu wamegeuza. Kumuita mtu askofu sio kosa, kwa sababu ndio nafasi ambayo tumepewa. Huyu aitwe askofu wangu, namuita huyu ni askofu wangu. Lakini tunapogeuza kusema usimuite askofu, muite, sasa hivi wamegeuza, wanasema usimuite askofu, muite baba askofu. Pale ndio kosa linapoingia. Huyu sio baba askofu, huyu ni askofu kibiblia. Unaona? Tunapomuita baba, unamuita baba kwa ajili gani? Kimwili au kiroho? Kiroho ni askofu wako. Kwa upande wa kiroho ni mchungaji wako. Kwa mwili ni baba yako.
Sasa sisi tunachanganya mambo mawili wakati mmoja, ndio maana Biblia inapata shida na watu wengi wanapata shida juu ya jambo hili. Anauliza tena huyu ndugu William Mchere, ana swali lingine, anasema nini tofauti ya kusali na kuomba? Kusali na kuomba. Kusali ni utaratibu wa ibada. Tunakwenda kanisani kusali. Pale pana mambo mengi. Katika kusali kunaweza kuwa na nyimbo, kukawa na ushuhuda, kuna taratibu, kuna kuongozwa na kiongozi. Kuomba ni tendo lile ambalo mimi niko mbele za Bwana, naomba, naeleza, nazungumza na Mungu. Kuomba kuko ndani ya kusali. Kusali ni tukio kubwa lililo na utaratibu maalum. Ndani ya kusali kunaweza tukaomba, naweza tukaimba, tunaweza tukasoma neno. Lakini kuomba ni kitu kimoja ambacho unakwenda mbele za Mungu, wewe na Mungu, wewe na Mungu unaomba. Pale huombi, pale huimbi, pale husomi neno, unaomba, unazungumza na Mungu. Kwa hiyo sala, kusali ni kitu ambacho ni kikubwa, kina utaratibu wake. Nini tofauti ya kusema kwa lugha mpya na kunena kwa lugha mpya? Je, kuna tofauti? Hakuna tofauti. Hakuna tofauti kunena kwa lugha na kusema kwa lugha. Nilikuwa najaribu kufuatilia maandiko katika tunayakuta maandiko katika Luka 16 mstari wa 17 inazungumza. Ukisoma katika Matendo 2 inasema kusema kwa lugha. Ukienda katika Matendo 10 tunasoma habari ya kusema kwa lugha, kusema kwa lugha. Katika Matendo 19 tu ndio imezungumza habari ya kunena kwa lugha. Sehemu zote tumesema na katika Korintho pia inazungumza habari ya kusema kwa lugha. Kwa hiyo kusema kwa lugha na kunena kwa lugha ni jambo moja lile lile, haina tofauti yoyote. Swali lingine inatoka kwa ndugu Anodi Nko. Anodi Nko yeye anauliza kwamba katika Malaki 3:4 inazungumza kwamba watu watahukumiwa kama katika hukumu watakuwa majivu, ukilinganisha na Marko 9. Sasa yeye ameuliza, amesoma katika Marko 9 mstari wa 47. Ukisoma Marko 9, labda nisome ili swali lieleweke vizuri. Marko 9 mstari wa 47 na 48 kuna maneno haya yanasema. 47 anasema kwamba na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Sasa anasema ikiwa Malaki anasema watakuwa majivu, huku anasema watakuwa na mateso ya milele. Sasa nini hapo, kuna tofauti gani? Watakuwa majivu tena watateswa milele kwenye jehanamu. Usomaji wa Biblia una kanuni zake ambazo watu hawazifuati. Narudia kusema, nikupe mfano ambao nadhani utanielewa. Biblia hii ukisoma kuhusu hukumu, sitaenda kusoma maandiko yote. Maandiko mengine yanasema kutakuwa na tanuru la moto. Nafikiri hata wewe umeona. Maandiko mengine yanatuambia habari ya ziwa la moto. Mengine yanatuambia jehanamu. Mengine yanatuambia giza la milele. Yaani watu watatupwa kwenye jehanamu. Mengine yanasema watatupwa kwenye ziwa la moto, wengine jehanamu, wengine kwenye giza la milele, wengine watapata aibu ya milele, wengine wataangamizwa. Maandiko mengine yanasema watapotea. Maandiko mengine yanasema watakuwa majivu kama ulivyosema. Mengine yanasema watauawa. Mengine yanasema watateketezwa. Mengine yanasema watatengwa na Mungu milele.
Mengine anasema watafumuliwa. Yote hayapo. Sasa swali inakuja, hukumu ya Mungu itakuwaje? Atawatupa kwenye tanuru au atawatupa kwenye ziwa la moto au atawatupa jehanamu au atawatupa kwenye giza au atawapa aibu au atawaangamiza au atawapoteza au atawafanya wawe majivu au atawaua kuteketezwa au atawatenga. Yote haya maandiko yapo. Atatoa hukumu gani Mungu? Sasa wahubiri wengi kwa kuwa hatutumii kanuni hizi, tunachagua jambo moja ambalo unaona linakupendeza kwenye akili yako. Unasema mtatupwa kwenye tanuru la moto, msiookoka mtatupwa kwenye tanuru la moto. Hasa mtu akikuuliza, na watakaotupwa kwenye ziwa ni nani? Au watakwenda jehanamu nani? Mwingine anachagua moja, anahubiri, anatumia neno jehanamu. Unahubiri mtakwenda jehanamu. Sasa mtu akitokea akisema na watakao kwenda kwenye giza ni nani? Au watakaopata aibu ni nani? Ni kwa sababu hatuelewi kanuni za kibiblia. Mfano wake ni huu. Mtu anaweza kumwambia mtoto wake aliyemkosea, kuonyesha hisia zake, anaweza kumwambia mtoto wake kwamba nikikukamata nitakuchana chana, nitakupasua pasua, nitakuvunja vipande vipande. Anaonyesha hisia zake za kuchukia ule uovu aliyotenda mtoto. Je, atakapomkamata huyo mtoto atampasua pasua? Atamvunja vipande vipande? Atamvuruga vuruga kama alivyomwambia? Hata wengine anasema nitakuua, nitakuharibu kabisa wewe. Je, atakapomkamata atamuua? Atampasua vipande? Atamkatakata? Mwingine anasema nitakuvuruga. Atamfanya nini? Atamchapa viboko, atamwadhibu. Sasa kamuulize, mbona ulisema mtamvuruga, mbona hujamvuruga? Mbona ulisema mtampasua vipande, mbona hujampasua? Lakini umemwadhibu. Maneno haya yanaelezea hasira ya Mungu juu ya uovu. Ndio maana yanatajwa mengi. Yanatajwa mengi. Sasa linamchanganya ndugu yangu kwamba mbona ukanasema watakuwa majivu, tena ukanasema watateswa milele. Hizi ni lugha zinazoeleza hukumu ya Mungu. Lakini ukitaka kumaliza kufunika haya maneno yote haya yote, tunasema Mungu atawahukumu wanadamu. Hilo ndio neno linalofunika haya yote. Ukitaka kuanza kueleza moja moja, utashindwa kujibu maswali haya yote kwa sababu hukumu zinaelezwa kwa namna nyingi. Nadhani nitakuwa nimejibu swali lako ndugu yangu ambalo linahusu huyu ndugu yangu Arnold kuhusu hukumu. Lucas Kiswiza Yandolela kutoka Simiyu anasema majina yatakayosomwa katika kitabu cha uzima yaliandikwa lini? Maana wahubiri wanapowaongoza watu sala ya toba wanasema andika jina lake katika kitabu cha uzima, wakati kuna watu waliandikwa tangu misingi ya dunia. Sasa haya majina anauliza ambayo yatasomwa siku ya mwisho yaliandikwa lini? Ni toka misingi au yanayoandikwa sasa na kadhalika. Nadhani ndio maana yake. Yote haya inatokana na kanuni za Biblia, za kusoma Biblia. Nimekuwa nikifundisha mambo haya kwamba kuna maneno wakilishi katika Biblia, sio maneno halisi, lakini watu wanabisha. Ninazungumza mambo haya kwa utafiti wa kutosha na iliyonichukua miaka mingi. Nakwambia tena, Mungu haandiki kama wanadamu wanavyoandika. Mungu hana kitabu cha kuandika.
Mungu hana kalamu za kuandika. Wanadamu tunaandika kwa nini? Kwa sababu sisi ni wasahaulifu, hatuwezi kutunza kumbukumbu. Unapoandika unatunza kumbukumbu, usipotee, usisahau. Mungu hasahau. Ili umwelewe wewe, ukitunza kitu kwenye kitabu, manake umetunza rekodi ambazo hutasahau. Hata miaka 5, 6, 10, 20 utafungua pale ulipoandika. Mungu ili kututhibitishia kwamba yeye hawezi kusahau jambo la mwanadamu, anatumia lugha tunayoijua sisi. Anasema nimeandika jina lako, nimeandika jina lako. Neno kuandika ni uwakilishi wa kutunza kumbukumbu. Mungu anaposema naandika, hana maana kwamba Mungu ana kitabu anaandika, alafu watu wanapookoka anaandika, alafu wakitenda dhambi anafuta, alafu tena wakitenda, alafu anafuta tena anaandika tena. Watu ndivyo wanavyodhani. Mungu ni Mungu, haandiki. Mungu ni mtunza kumbukumbu, hasahau kitu. Kwa hiyo kuandika kwa Mungu, kuandikwa majina, maana yake Mungu hatamsahau mtu. Ndio maana ya Biblia. Tunapojifunza kwenye kanuni za kusoma Biblia, tunajifunza juu ya maneno yanayowakilisha, sio maneno halisi, yanayowakilisha. Mojawapo ni hili: Mungu haandiki. Watu wanafikiri kwamba Mungu anaandika, anafuta, anaandika, anafuta. Unaona? Sasa katika swali hilo hilo limefuata lingine, kufutwa majina katika kitabu. Je, Mungu anaandika bila uhakika wa hatima yao? Yaani Mungu alikuwa anaandika tu jina, alafu tena hakuwa na uhakika, ni kama alikisia, alafu baadaye umeharibu tena anaanza kufuta. Ina maana hakuwa na uhakika. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu haandiki. Mungu anakumbuka. Neno kuandika kwa Mungu kuna maanisha Mungu anakumbuka, anatunza kumbukumbu. Mungu hawezi kusahau kitu chochote cha mwanadamu. Na kufutwa majina, kwamba ukitenda dhambi umefutwa, ukitubu unaandikwa. Na wale wahubiri wanaowaambia watu kwamba wanaombea sala ya toba kuandika jina mbinguni, nao hawaelewi Mungu haandiki. Alafu wameshindwa, wanawaambia watu futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kwenye. Aliyewaambia kuna kitabu cha hukumu kinaandikwa majina nani? Wanasoma wapi? Ni akili, ni mapokeo. Na ukiwaambia wakwambie maandiko, wanatumia lile la Ufunuo 20 mstari wa 12, lakini hawajui inasema tutahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Vile vitabu sio kitabu, ni vitabu. Vitabu maana yake Biblia. Tutahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Vitabu ni neno lililotokana na Kiyunani. Vitabu maana yake Biblia. Tutahukumiwa sawa sawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu, ndani ya Biblia. Haisemi kitabu, hapana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo swala la kufuta, andika, futa, hayo sio mambo ya Mungu, ni uelewa wetu. Ndugu Lucas Kiswiza tena ameuliza swali la mwisho, kitabu cha mwanakondoo. Yesu alikuwa mwanakondoo alipovaa mwili na kuokoa. Alianza kuvaa lini? Maana maandiko yanasema katika kitabu cha mwanakondoo. Sasa haina maana kwamba alianza kuandika alipovaa mwili, alipokuja duniani, alipovaa mwili na kuanza kuokoa ndipo alipoanza kuandika. Tena maandiko mengine yanasema tangu misingi ya dunia. Je, haina maana kwamba alianza kuandika alipoanza kuokoa? Kama nilivyosema, yote haya yanatokana na kwamba hatuelewi lugha ya Biblia. Mungu anakumbuka. Iwe Agano la Kale anakumbuka, iwe Agano Jipya anakumbuka. Mungu haandiki kama tunavyoandika wanadamu. Mungu hatumii kitabu na kalamu. Mungu anakumbuka. Mungu wala maana kanisa linaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale ni huyo huyo Yesu mwanakondoo aliyevaa mwili Ndiye aliyekuwepo hata Agano la Kale. Kwa hiyo yeye anawajua wote, wa Agano la Kale na wa Agano Jipya. Swali lingine ni la ndugu Donald Bukelebe. Donald Bukelebe anauliza, ikiwa hakuna unabii wa mbele unaotueleza mambo ya mbele kama tulivyosikia katika masomo mengine, baada ya Yesu kulichukua kanisa, je, manabii hawakuona nini kitaendelea huko mbinguni? Yaani inasema tu tutachukuliwa, lakini kitakachoendelea baada ya kuchukuliwa hawakuona kitu chochote huko mbinguni. Narudia kusema, nirudie tena, nimesema mara nyingi, nasema tena. Kanisa linaongozwa na mapokeo, haliongozwi na Biblia. Ndio hasara tulionayo. Kanisa linaongozwa na masimulizi, linaongozwa na mapokeo, haliongozwi na neno. Ndio maana vichwa vya watu vimeharibika. Wanachukua unabii wa Agano la Kale uliokuwa tabiri habari ya Agano Jipya, wanayachukua hayo maneno, wanayavusha, wanayapeleka eti yatakuwa mbinguni. Wanachukua maneno ya Ufunuo ambaye anafafanua mambo ya Agano la Kale, mambo ya unabii, wanayapindua, wanayapeleka mbinguni. Kwa hiyo watu wana matumaini kwamba tukifika mbinguni tutakuta hiki, tutakuta hiki, tutakuta hiki. Mungu hakutoa unabii wowote wa mbinguni baada ya kanisa. Hakuna unabii. Kama yupo anayeweza kutoa unabii akatoa andiko linaloeleza mambo ya mbinguni baada ya kanisa, aonyeshe. Nakwambia hutalikuta. Ukilionyesha, soma na mtiririko wake mzima uone kama linaeleza mbinguni, utaona linaeleza habari za kanisa duniani. Ila watu kwa sababu wanakata kata vipande, anaweza kuambia kwamba hapa panaeleza habari ya mbinguni, lakini sio mbinguni. Wanasoma, kwa mfano wanasoma kitabu cha Ufunuo 21, wanaeleza mambo mengi kule mji nini, hawasomi kuanzia mwanzo. Mwanzo inaeleza ni kanisa, wanakata, wanaanzia njiani. Hakuna unabii uliozungumza mambo yatakayotokea baada ya kanisa. Haupo unabii huo, haupo. Na kwamba baada ya kanisa yatakuwa, ila Biblia inaeleza, inasema tutakaa na Bwana milele. Inaishia hapo hapo. Hata ukisoma pale kwenye unyakuo, watu wanaposimamia katika Tesalonike, watu wamesimamia sana Tesalonike ile ya kwanza sura ya 4. Nenda pale katika Tesalonike sura ya kwanza ya 4 mstari wa 17 unasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Haya, baada ya kumlaki wataenda wapi? Baada ya kumlaki. Na hivyo tutakaa pamoja na Bwana milele. Wapi? Huko huko hewani. Hewani katika maana ya Biblia, hewani ni ulimwengu wa kiroho. Watu wanasema hewa hizi tunazoziona angani. Na ukisoma Biblia haisemi kwa asili ya neno lililotafsiriwa katika kwamba kumlaki. Kumlaki maana yake ni kumpokea kwa maana ya lugha. Lakini maana ya Biblia haisemi tutampokea. Maana kama tutampokea, sisi tutakuja naye duniani. Kama yeye atatupokea, atatupeleka kwake. Lakini Biblia inasema tutakutana, we shall meet. Tutakutana hewani. Hewani, hewa ni ipi? Sio hii unayoiona angani. Tutakutana hewani katika ulimwengu. Hewa ni ulimwengu wa kiroho ambao unatajwa sehemu nyingine kwamba ni mbingu, sehemu nyingine inasema ni ulimwengu wa roho, inaitwa ni mlima, mahali palipoinuka, inaitwa mawinguni, panaitwa ni darini, panaitwa ni mlimani. Hakuna unabii unaoeleza baada ya kuja kwa Yesu kitakachoendelea ni hiki, ni hiki, ni hiki. Yale maandiko yote wanayokuambia, soma na mtiririko wake, utajua yanaeleza kitu gani. Wameshindwa kutafsiri, yanaeleza habari ya kanisa.
Kwa hiyo tunaendeshwa na mapokeo, sio Biblia. Swali B la ndugu yetu aliyeuliza swali hili ambaye ni Donald Bukelele, swali B anasema tumaini la watu ni kwenda mbinguni, maana mbinguni ni kuzuri, ndivyo tunavyoambiwa, ni kuzuri. Kama mbinguni ni hapa hapa, huoni kama watu watapoteza matumaini na kumwacha Yesu? Kumbe mbinguni ni kuokoka, na waliookoka ndio wana shida, wana maisha ya shida, wanajipa moyo kwamba wakifika mbinguni ndipo watafutwa machozi ya taabu walizokuwa wanazipata duniani. Ndugu, naomba nielewe vizuri. Aliyesema mbinguni hakupo, mbinguni ni hapa hapa ni nani? Yale mambo yaliyokaa kwenye vichwa kuyatoa yanafanya kazi ngumu sana. Aliyesema mbinguni ni hapa hapa ni nani? Tunasema mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema kwenda mbinguni hatusafiri. Kwamba tutasafiri, unakwenda, watu wanadhani mbinguni ni kama vile unavyosafiri kwenda Ulaya, au mbinguni ni kama vile unakwenda South Africa, unakwenda Marekani, unakwenda China. Ndio mtu anasafiri mpaka anafika mbinguni. Hapana. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Kwenda mbinguni ni kufumba na kufumbua. Ni mabadiliko ya kufumba na kufumbua. Unahama katika mwili, unaingia katika roho. Uko mbinguni. Mbinguni kunaitwa mbingu, ni jina mbinguni. Unajua watu wanavyopata shida. Biblia, tafuta maana ya mbinguni. Mbinguni tafsiri yake, jifunze ndani ya Biblia. Mbinguni ni wapi? Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mtu akisema, ukisema nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, watu wanakuelewa. Wanakuelewa tena, wanasema amina. Ukisema nilikuwa katika roho, nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, watu wanasema amina. Ukisema nilikuwa mbinguni, watu wanashituka. Anasema alienda mbinguni. Maana kwa nini wanashituka? Nikisema ulimwengu, nilikuwa katika ulimwengu wa roho, watu wanafurahi. Nikisema nilikuwa mbinguni, watu wanashituka. Kwa nini? Kwa sababu wanadhani mbinguni ni mahali fulani ambako lazima usafiri uende mbali. Ila ulimwengu wa kiroho unapatikana hapa, panaweza nikaingia katika ulimwengu wa roho, naweza nikarudi. Ndivyo watu wanavyotofautisha. Kwa hiyo hawashituki ukisema ulimwengu wa roho, ukisema mbinguni wanashituka. Unaona? Hakuna aliyesema ulimwengu mbinguni ni hapa hapa. Tunasema mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mungu hakai mbali mbinguni unakofikiria. Mungu yuko hapa hapa katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho maana yake tusiouona kwa macho ya mwili. Ukitaka kuona ulimwengu wa kiroho unahama katika mwili. Huko ndio unamkuta Mungu. Mungu hakai mbali, yuko karibu. Watu eti wakate tamaa kwa sababu walifikiri watakwenda huko mbinguni wakapumzike. Sasa ukiwaambia mbinguni kule hatuendi, alafu watakata tamaa. Hao walikuwa wa Mungu hao au ndio hasara ya upotofu. Walifundishwa uongo, ndio maana wanakata tamaa. Mtu aliyejua kweli atakata tamaa? Eti waliambiwa wakifika mbinguni watafutwa machozi. Kwani mbinguni kuna kufutwa machozi? Wapi ambako Biblia inasema mbinguni wanafutwa machozi? Wanachukua maneno ya Ufunuo ambayo alikuwa anafafanua unabii wa Isaya kwamba kanisa litafutwa machozi, wao wanapeleka mbinguni. Kwa hiyo watu wanafikiri tukifika mbinguni tunafutwa machozi, wanangoja. Alafu ukiwaambia mbinguni tunafutwa machozi hapa duniani katika ulimwengu wa kiroho, watu wanakasirika. Hata ukasirike, huko unakofikiri kwenda hutaenda. Ulimwengu wa kiroho, kaa katika Yesu Kristo. Ndio maana hata katika Wathesalonike hasemi tunapokutana watu wanasema tutamlaki. Ni makosa ya lugha haya. Tutakutana katika hewani. Hewani ni nini? Hewani maana yake ni ulimwengu wa kiroho. Tukikutana, anasema tukikutana tutakwenda wapi? Atatupeleka wapi? Atatupeleka mbinguni. Tutakaa naye milele. Wapi? Hapo tulipokutana. Jamani, turudi katika neno, tuache mapokeo.
Mapokeo yana nguvu kuliko neno. Yana nguvu kuliko neno. Mtu anaweza ukasema neno watu yani sijui nini. Ukivunja mapokeo watu wako tayari kukupiga. Wako tayari kukuharibu. Maana mapokeo yanakula moyo kabisa. Ingia kwenye neno, soma neno linasema nini. Chukua muda jifunze mbinguni ni wapi. Ziko mbingu hizi tunazoziona hizi mbingu. Watu hizi mbingu hizi sio mbingu hizo. Ukisoma andiko yanasema Mungu ameumba mbingu za mbingu. Sasa uelewe mbingu za mbingu ni nini? Kuna mbingu na mbingu za mbingu. Sisi hatuhusiki na hizi mbingu. Sisi tuna mbingu za mbingu. Mbingu za mbingu ni nini? Ni za kiroho. Ndiko Mungu anakopatikana. Mungu hapatikani kwenye mbingu unayoiona wewe. Hiyo itapotea, hiyo itaharibika, hiyo haitakuwepo. Na sisi hatugombani kwenda kwenye mbingu hii. Tunakwenda kwenye mbingu za mbingu, mbingu za Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 anasema furahini enyi mbingu na ninyi mnaokaa humo. Sisi tunakaa katika mbingu, sio hizi unazoziona, mbingu za Mungu. Kwa hiyo kama watu wanatazamiwa kwamba wakifika mbinguni watafutwa machozi, wamedanganywa. Tunafutwa machozi katika Yesu Kristo. Kufutwa machozi maana yake nini? Maana yake tunafarijiwa na Yesu Kristo. Kama unafikiri ukifika mbinguni ndio utaanza kulia Mungu akufute machozi, umedanganywa. Swali lingine ni la ndugu Happy Edward. Anauliza kwamba kuhusu dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tulifundisha huko nyuma. Sasa nauliza kama kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kufanya makusudi. Na kuna watu wamefanya dhambi kweli makusudi kabisa na wanakiri walivyofanya makusudi. Lakini sasa wamerudi na kutubu. Tuamini kwamba wamesamehewa. Walifanya dhambi ya makusudi kabisa ya kumdhalilisha Mungu. Lakini wamerudi, wametubu. Je, wamesamehewa au hawajasamehewa? Mimi niseme hivi, hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Mungu anasamehe dhambi zote. Ila iko tofauti. Dhambi ya makusudi ina gharama. Toba yake ni ya gharama. Toba yake ni ya gharama. Bwana anasamehe, lakini huwezi kwenda kwa kiholela holela. Kwa mfano, watu wanatenda dhambi, watu wanazini, watu wanafanya dhambi mbaya, alafu moyoni kwa sababu wanajua Mungu anasamehe, anasema ngoja tufanye, lakini si tutatubu. Ngoja tufanye Bwana, tutatubu. Na kweli wanafanya, alafu wanasema tutatubu. Wanazini, wanasema tutatubu. Wanafanya dhambi ya makusudi. Alafu toba yenyewe, kufanya dhambi ya makusudi, kazi kubwa ni kwamba toba yake ina gharama. Wengi wanashindwa kufikia ile toba, wanashindwa kusamehewa. Toba, umefanya jambo makusudi, ni sawa sawa na mtu amekuharibia jambo makusudi kabisa, makusudi, na unajua ni makusudi, hapa nakwambia yaishe Bwana, nisamehe. Hapana, aonyeshe toba ya kweli. Kumbuka Daudi. Daudi alifanya dhambi ya makusudi, alimuua Uria kwa sababu ya kumtaka mke wake Bathsheba. Ilikuwa ni dhambi mbaya. Mungu aliamua kumkataa Daudi. Lakini Daudi alipotubu, Mungu alimsamehe. Sasa soma toba ya Daudi. Toba ya Daudi ilikuwa ngumu na nzito. Sio toba ya ovyo ovyo, sio toba ya kawaida. Baadaye Mungu akasema nimekusamehe kwa ulivyofanya, nimekusamehe. Lakini yule mtoto aliyezaliwa na ua, si alimwambia yule mtoto aliyezaliwa anakufa. Toba. Kwa hiyo toba ipo, na watia moyo hao wanaomrudia Bwana wawe na toba ya kweli, sio ya kudanganya kwamba mbona tumerudi tu, tumerudi tu.
Unaweza ukapokelewa na kanisa lakini usipokelewe na Mungu. Hiyo ipo. Wanahitaji kumrejea Mungu kwa ukweli. Swali lingine, nadhani ina maswali mengi ambayo nadhani sitaki nipoteze muda mrefu sana. Leo nilikuwa na maswali mengi, yanabaki maswali ya ndugu Justice Mkama. Justice Mkama, lakini na huyu ndugu mwingine ambaye ameuliza swali lilijibu kwa haraka liwe la mwisho. Maswali mengine yatangoja wiki inayokuja. Huyu anasema ikiwa Mungu wa Lutheran, Mungu wa Anglican, Mungu wa TAG, je, hawa Mungu wako tofauti? Kama ni mmoja yule yule Mungu, mbona tunatofautiana kiimani? Lutheran, Anglican, TAG na makanisa mengine. Kama Mungu ni mmoja, mbona tunatofautiana imani? Akatoa na mfano, mbona wengine wanabatiza watoto, wengine hawabatizi watoto? Ndio mfano aliotoa. Sio Mungu tofauti, Mungu mmoja, ila watumishi ndio walio na shida. Makanisa mengi yanaongozwa na mapokeo, hayaongozwi na neno. Shida iko pale pale. Kuna waanzilishi, kama mwanzilishi alikosea kuweka msingi, wote wanaokuja hawawezi kubadilisha, maana wanafuata msimamo wa mwanzilishi. Hata kama kweli wangeiona, hawawezi kubadilisha, wanafuata imani ya mwanzilishi. Kwa hiyo tatizo haliko kwa Mungu, liko kwa wanadamu. Mungu ni mmoja, wanadamu ndio sio waaminifu, kwa sababu hawataki kwenda na neno, wanakwenda na mapokeo ya watu. Mungu ni mmoja. Mungu akubariki. Niishie hapo, saa moja imekwisha na maswali bado ninayo, nitayamalizia wiki ijayo. Na Mungu akubariki ndugu yangu kwa kunisikiliza na kuomba Mungu akubariki na kuendelea kujifunza. Narudia tena kutangaza habari ya chuo chetu kinaendelea na usajili. Mungu akusaidie wewe unayetaka kusoma. Namba yangu ni 0754 04 15 99. Dr. Zefania Mwalusambo. Mungu akubariki sana. Amen.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazokubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College KTBC. Best.